So, hali gani? Karibu sana mwanamichezo. Hii ni Meridianbet Sports, naitwa Alwatan Abdulaziz na kualika sasa mpaka tamati, ikiwa niko na Martin Pweza. Pweza, kwema bwana?
Kwema.
Bila shaka kile ambacho tuliwaambia wateja wetu wiki iliyopita kimetimia, na bila shaka huko kwao ambao ni wapenzi wa Meridianbet na watumizi wamenufaika kweli kweli.
Kwa Meridianbet na kwa uhakika odds zetu, kwa ukubwa odds zetu, watakuwa wamefaidika maradufu, kwa sababu unapoweka sare kwenye mechi ni tunaita kujilipua. Odds ni kubwa. Kwa hiyo naamini Idi walisherehekea vizuri, walikula wakiwa wamecheka kabisa.
Kabisa kabisa. Basi na wiki hii pia tunayo mambo mengi sana ambayo bila shaka atakupa faida wewe mwanamichezo. Ikiwa tunakwenda kuzungumzia Madrid Derby, Atletico de Madrid ikiwa na Real Madrid, ni mchezo gani, mchezo wa aina gani, lakini umpe nani siku hiyo ili uweze kujipakulia minyama kutoka Meridianbet. Yote haya tutazungumza hapa, lakini bila kusahau Copa de Italia, anacheza Inter Milan pamoja na Juventus. Miongoni mwa mechi kubwa sana ambazo
Bikizee wa Italy na ukubwa wa Juve na hana taji msimu huu. Kwa hiyo tutaenda kushuhudia mechi nzuri, tutaizungumzia hapa pia.
tuzungumzia pia kuhusiana na race ya top 4 katika ligi kuu nchini England, mengi sana ambayo tunakwenda kuzungumzia, lakini hata safari ya Yanga kuwa bingwa hapa nyumbani Tanzania ikiwa vimebakia vitu vichache sana na inahitaji miujiza mikubwa kwa yule ambaye anamfuata Yanga, kwa maana Simba kuweza kutwaa ubingwa wa ligi ya NBC. Karibu sana kuanzia sasa mpaka tamati. Pweza, tuanze na Madrid Derby, Atletico de Madrid dhidi ya Real Madrid. Hawa Real Madrid ambao wako vizuri kwenye fomu huku UEFA Champions League, lakini pia wanatarajiwa kufanya makubwa, lakini Atletico na Real Madrid wanapokutana hakunaga show mbovu.
Ya, ukiangalia kwa sababu ya heshima ya jiji la Madrid, ndio maana tunasema ni dabi ambayo ina ushindani, ila kwa huu mwezi una tendency ya dabi ambazo ni dabi zimepita, dabi ambazo za kutafuta heshima na sio kutafuta ubingwa. Ukiangalia Simba na Yanga nilizungumzia hapa, ilikuwa kutafuta heshima. Glasgow dabi ya Celtics ilikuwa kutafuta heshima, dabi ya River Plate na mwenzake Boca Junior. Unapokuja Atletico Madrid na Real, ambayo Real tayari kashakuwa bingwa, hana uhitaji sana wa hii mechi, ila kwa sababu ya heshima ya Real Madrid wanataka kuonyesha the Blancos kwamba ndio wenye mji. Atletico Madrid anataka nafasi ya top 4. Ukiangalia Sevilla kasa kuja nayo Villarreal, Barcelona, anaweza akajichekecha akaingia pale kwa top 4. Ana hiyo nafasi, anaitafuta hiyo nafasi kwa udi na uvumba. Sevilla ipo kwenye form, Villarreal ipo kwenye form. Unaona Villarreal anacheza na Liverpool, kuna kitu anamuonyesha. Na kinachomsaidia Atletico, wanakutana wa Sevilla na Villarreal. Kwa hiyo yeye Atletico inabidi akomae na Real amfunge ili aingie top 4, abaki awe na uhakika wa top 4. Na Real tayari ni bingwa. Kwa hiyo unaona ni mechi ya upande mmoja. Na kwa sababu Madrid wanatafuta heshima, kwangu mimi hiyo mechi nikiangalia naweza nikawapa Atletico double chance. Watashinda au watasuluhu kwa sababu ni moja. Wao wanaitaka hii mechi na Simeone cha tunaisha akiwa anaitaka mechi anachezaje. Mechi dhidi ya Man City alishambulia, aliattack kwa sababu mechi alikuwa anaitaka. Rodrigo de la Paul, Antonio Griezmann, Luis Suarez, Andy Correa. Unaona Madrid ambao focus kubwa ipo kwenye ubingwa, ilikuwa kwenye ubingwa na washaupata. Kwa hiyo sioni sababu ya Madrid kutumia energy kubwa sana kwenye hii mechi. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa upande mmoja sana. Madrid anacheza tu kwa tahadhari, ila Atletico kwa sababu akiwa anaitaka mechi anaweza akashambulia sana na anaweza akaona upande wake, anaweza akashinda au akasuluhu double chance. Na kwa sababu Madrid ana odds kubwa, double chance ya Atletico, Atletico na odds kubwa, double chance ya Atletico obvious itakuwa ni kubwa. 1.7 kwa hela yako ukiweka 10,000 ni hela nzuri sana.
Bwana, weka double chance kwa Atletico de Madrid, hutajutia kwa sababu Pweza huaga hanaga show mbovu. Lakini tu kabla hatujapumzika hapa, tuzungumzie Copa de Italia, miongoni mwa mechi ambazo zinakwenda kuamua nani mwamba wa nchini Italia hasa katika michezo. Tuzungumzie hili Pweza.
Juventus kibigizee huyu ndani ya misimu 7 amewasumbua sana Italy. Italy akaja aka take over akachukua ubingwa wa ligi ya Italy, ila bado kwenye Copa d'Italy Juve alikuwa bado anawasumbua, alikuwa bado ni mwamba. Amechukua msimu ulioisha na msimu huu naona amefika finali na inachagizwa finali kuwa nzuri, hasa kwa sababu Juve anatafuta nafasi ya top 4. Simuone akitumia nguvu kubwa sana kwenye hii mechi, kwa sababu akishinda hii mechi akapoteza top 4 hawezi kwenda UEFA msimu ujao. Kwa hiyo Juve anahitaji sana hii mechi kuliko nani, Inter anahitaji sana hii mechi kuliko Juve. Juve anafocus sana na ligi, na pia kwenye race ya ubingwa Inter amebakiza mechi mbili, AC Milan kabakiza mechi tatu. AC Milan yupo juu. Kwa hiyo unaona Inter anaangalia AC anaweza kuchukua kombe huku. Kwa hiyo Inter ili aondoke na kombe lazima afocus kwenye mechi ya Coppa d'Italia. Kwa hiyo kwangu mimi namuona Inter Milan kama favorite kwa sababu nguvu ya Juve ya Champions League amewekeza kubwa, anataka acheze aingie top 4 huku. Ila huku kwenye masuala ya Coppa d'Italia ni kombe ambalo analo misimu mitatu mfululizo. Kwa hiyo unaona ni ngumu sana kuendelea kulipambania kuliko kupambania top 4. Kwa hiyo moja kwa moja hapa naenda kwa Inter Milan.
Inter Milan. Fanya hivyo ambavyo anakuambia Pweza, na umekuwa wakati mutribu mujarabu kabisa kwangu mimi kuzungumza na wewe tukiwa na Pweza hapa kukujuza yale ambayo yanaendelea kimichezo, lakini kile ambacho unatakiwa kufanya ili ujipakulie minyama na Meridianbet Sports. Tupumzike kwanza, lakini tukiwa tunapumzika tukumbuke kwamba kubonyeza nyota 149 nyota 10 kisha alama ya reli ili menyu kujipatia zile odds, kujipatia ule mkeka wako na wewe kuweza kuchagua na kumpa nani na kumnyima nani na kufanya chochote ili uweze kupata minyama minyama kutoka Meridianbet Sports. Yes, karibu sana. Hii ni Meridianbet Sports na tukiwa tunaendelea nikujuze tu kwamba tumezungumza kuhusiana na mchezo wa Madrid Derby, Atletico de Madrid pamoja na Real Madrid. Mpe Atletico hapo double chance kwa sababu ni miongoni mwa mechi ambazo zina upande mmoja. Tayari Madrid ameshakuwa bingwa na Atletico wanaitaka sana hii mechi, hutajutia kabisa. Tukiwa tunaendelea pia, Young Africans Sports Club ameshaweka nafasi kubwa kuchukua ubingwa katika ligi ya NBC hivi sasa. Simba wanaonekana kupoteza matumaini, kila mechi wanaocheza wanapata sare, wanakosa ile focus. Bila shaka Yanga bingwa msimu huu.
Haina shaka kabisa kwa sababu hata kipindi kilichoisha niliongea sioni wa kumzuia Yanga kwenda kwenye nafasi zake za ubingwa. Anaweza asiwe unbeaten, anaweza akafungwa, ila kusema kumzuia asiwe bingwa bado sioni nafasi kwa sababu unamwangalia Simba na challenge bado na mechi na Azam pia. Kwa hiyo unaona kuna ugumu,
Hii mechi na Azam
ana mechi na Mbeya Kwanza away nafikiri. Kwa hiyo unaona bado Simba anapitia ugumu. Pia ukiangalia Yanga form ya kikosi chao haina wachezaji mentality kichwani na mentality ya timu mbili hizi, unaona tayari Simba washapokea. Na ninachopenda sasa hivi mpira wa Bongo umekuwa mpira wa Tanzania. Wachezaji wapo tayari kuongea uwazi. Unamsikiza Bernard Morrison anafanya interview, anasema kwamba nafasi ni finyu. Ukimwangalia maneno ya Pablo unamuona sura inaongea ubingwa ila akili haiongei ubingwa. Kwa hiyo unamuona Yanga ana nafasi kubwa sana kuchukua ubingwa na baada ya miaka minne hii ni sio haishangazi kwa sababu Simba kachukua ubingwa miaka minne. Yanga kwenda binadamu wale wanachoka, walihisi wameshakonka ligi kwa usajili wao kwa madhubuti. Yanga kwa sababu wanataka ubingwa walisajili hasa. Kwa hiyo unaona ni ubingwa wa Yanga ambao ni ubingwa ambao ameutafuta na alikuwa na nia. Unaona viongozi
Inaweza ikawa back to back hii kama Manara anavyosemaga bwana, back to back, back to back, na kweli tumeona fomu nzuri akiwa nayo Yanga na kikosi hichi wakikiimarisha, inaweza ikawa back to back hata mara nne kama ilivyokuwa kwa Simba.
back to back inawezekana kama Simba na wao watajipangaje pamoja na Azam, kwa sababu back to back za Simba ulikuwa unaangalia form za hizi timu mbili. Yanga walikuwa Zofri hali, Azam walikuwa anasajili, anapangua timu anasajili. Back to back itakuwa kama Simba watabaki hivi na Azam watabaki hivi. Na siwaoni Simba kubaki hivi na Azam kubaki hivi. Kwa sababu navutiwa
Watajizatiti kwenye usajili.
sana na utani wa medali Bumbuli pamoja na Zakazakazi. Kwa unaamsha hisia, kwa hiyo unaona kabisa kuna kitu wataenda kufanya Simba, kuna kitu Azam wanafanya mapinduzi makubwa. Na Yanga wanachonishtua ni aina ya wachezaji wao muhimu. Wengi mikataba inaisha na hatuoni chochote. Kwa hiyo wasipoweza ku maintain kikosi walichokuwa nacho na kuongeza watu, inaweza ikavurugika kwa sababu furaha yao itakuwa ni ubingwa na ikawachafulia.
Mwanamichezo, upo pia mchezo wa Tottenham Hotspur, hawa wakiongozwa na Conte, lakini wanacheza na Liverpool ya Jurgen Klopp, Liverpool ambaye wanatamani sana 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 kuwa mabingwa michuano ya UEFA, lakini wanatamani kuweka heshima pia katika ligi ya England kwa sababu hawanaga baya, wenyewe wanaamini hivyo. Ukikutana na shabiki wote wa Liverpool mtaani huwa anatamba tu wakati wote. Pweza, huu mchezo wa Tottenham Hotspur pamoja na Liverpool unauweka katika mrengo upi?
Liverpool wanahitaji kumheshimisha Klopp kwa sababu baada ya kumtoa Villarreal unaona kuna shadow kaiweka ametai kwa Sir Alex Ferguson, makocha waliocheza fainali nyingi za Ulaya. Kwa hiyo rekodi za Fergie ambayo mtu alikuwa anazifukuzia sasa hivi ni Klopp ndani ya ligi pamoja na Pep Jose Guardiola. Kwa hiyo unaona ili Klopp afanikiwe kuzidi kumsogelea Ferguson, kwanza atakiwa akae miaka mingi ndani ya Liverpool. Cha pili atakiwa anashinda mataji. Huwezi kushinda mataji bila kumfunga mpinzani aina kama Conte. Conte ambaye Spurs yake aliyoisuka sasa hivi ni Spurs ya tofauti na makocha wengine nyuma. Sio sawa na Pochettino, sio sawa na Jose Mourinho. Kwa hiyo unaona kuna kitu ameiambukiza Spurs. Mpaka imefikia watu sasa hivi Son anamuita Soninho. Aina ya mikimbio, watu wanavyokimbia, flank zake zinavyo-operate kwenda juu kurudi. Na iona game ambayo itakuwa na ushindani mkubwa sana hasa kwa Liverpool. Ametoka kucheza game ngumu sana na Villarreal. Aenda kukutana na Spurs ambayo imepumzika inamsubiri yeye, na pia Spurs ambayo ipo kwenye form. Kikubwa naamini Liverpool sasa hivi Klopp hatakiwi kuwa na machaguo mengi. Yaani yule Luis Diaz afanye anavyoweza, anatakiwa awe ndani ya uwanja. Kumweka kujaribia acheze huyu acheze huyu, Diaz anampa vitu vingi sana kwa mechi. Na hasa kwa mechi ya Spurs, kwa sababu Spurs wanacheza kwenye small space. Na Liverpool ukimpa eneo dogo la kucheza anahangaika kupata matokeo. Unaona jinsi walichomfanyia Villarreal kwenye mechi ya kwanza ya Anfield, ilikuwa ni mechi ngumu pamoja na kushinda 2-2, ila walibana sana maeneo. Liverpool akashindwa kufanya zile runs. Kwa hiyo Spurs wanafanya hiyo, itabidi amtumie sana Diaz kwenye mikimbio. Hapa naiona battle kati ya Diaz na Son. Atakaye kuone form siku hiyo ndo atakayeamua mechi. Na kwangu mimi navutiwa sana anavyocheza Antonio Conte, na naamini Spurs anaweza kupata matokeo sare au akashinda hiyo mechi.
Kwa double chance hapa.
Double chance kwa Spurs.
Weka double chance kwa Tottenham Hotspur, lakini usiogope kabisa kumnyima Liverpool. Hiyo ndio siri ya ushindi. Unapojaribu, wanasemaga the cave you fear to enter holds the treasure you seek. Pale ambapo unaogopa kuingia kwenye hilo pango ndipo ambapo pana kile ambacho wewe unakihitaji.